Mbili za mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Wilbrod Peter Slaa ambazo alifungua Mahakama Kuu ya Tanzania umeahirishwa hadi Januari 30 mwaka 2025. Kesi hizo zinahusu maombi ya marejeleo ya mwenendo wa shauri la jinai linalomkabili katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na kupinga kunyimwa dhamana kwa tuhuma za kuchapisha taarifa za uongo. Kesi hizo zilipaswa kutolewa uamuzi Januari 27 mwaka 2025 mbele ya Jaji Kilekiano, lakini mawakili wa Dr. Slaa walijulishwa na naibu msajili kwamba uamuzi huo umeahirishwa kutokana na ugeni wa marais nchini. Jopo la mawakili wa utetezi wa Dr. Slaa linaloongozwa na wakili Boniface Mwabukusi likishirikiana na mwanasheria Hekima Mwasipu, Peter Madeleka, Edison Kilato, Paul Kisabo wa mtandao wa mtetezi wa haki za binadamu Tanzania na Mwanaisha Mndeme. Dr. Slaa alikamatwa Januari.